Watu ni kama si wapi?
Niachie hichi kitabu kwanza. Usichane, niachie.
Si wapi?
Niachie.
Wana tumewapigia, tumeleta mtu makusudi aje apige kura.
Tumemuita rafiki yetu aje apige kura makusudi hajajiandikisha hapa.
Wamempigisha kura. Tuoneshe jina, tuoneshe kitabu, si hicho kitabu. Wapuuzi nini hao? Watu wapambane kama wanaweza kupambana. Sio mmetaka nchi hii ya demokrasia. Pambaneni kama mnaweza kupambana. Tumewaletea mtu makusudi. Why are they doing this? Kwa nini wanatufanyia hivi? Kwa nini wanatufanyia hivi? Tausi hicho kitabu. Hakuna kupiga kura hapa. Hakuna. Hivi hao wanafanya siara. Hakuna. This is not fair kaka. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Mimi na mdogo wangu Joe. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Niliwaambia kituo ninachoishi mimi nitawafanya mfano.
Aisha, lakini
Niliwaambia nitawafanyia mfano. Yaani nakwambia hivi.
malalamiko yako Watanzania wengi watamani wafahamu, ndio maana tulitaka uzungumze ili tuweze kujua nini kinachoendelea hasa.
Nakwambia hivi. Hapa leo kituoni kwangu hapa leo kura hizo ziendelee kupigwa.
Kinachoendelea hasa, labda ungezungumza ili Watanzania wengine wajue.
Wanawapigisha kura watu ambao hawajajiandikisha, ambao sio wakazi wa mitaa ya watu. Mtaa huu wa kwangu mimi ninaoishi, nikasema ni ufanye mfano. Rafiki zangu wamekuja hapa. Nimeshika naye rafiki yangu, kaingia kaenda kupiga kura. Hakujiandikisha, hayupo kwenye daftari.
Na wakakubaliwa kupiga kura.
Wala na akakubaliwa kupiga kura. Pole. Majina yalibandikwa. Halafu majina yote nimemwambia hivi, atupe daftari, atuoneshe jina la Jamila Ngeti. Yaani amepiga si huyo hapa. Rafiki yangu hapa nimemwambia kitu kichukua tukajaribu. Kachukua kaenda katika kwa mtu wa uongo. Tausi.
Hapana kwa ajili yao sisi tuna shida na kitu chochote serikalini. Tayari Aisha. Tayari achia kituo.
Kaka, Tausi.
Tulia juu haya.
Usipige hapa wewe. Wanafanya siasa, hawapigi kura.
Nisikilize basi. Hawapigi nisikilize.
Nimechukua daftari umerudisha nini? Kaka, baba niache.
Aisha.
Hawapigi kura.
Aisha.
Wapumbavu nini nyinyi?
Aisha nisikilize. Aisha tulia.
Kakaangu niache.
Tulia.
Nilishasema hapa wanapigishaje kura kama sio wakazi?
Ah.
Unaonyesha daftari, unaonyesha nini? Sitaki hapo.
Nisikilize mimi Aisha.
Nakwambia hivi, Tausi hapa kura haziendelei kupigwa. Mtanikamata leo nakwambia. Nasema hivi, kura haziendelei kupigwa hapa.
Sawa. Sasa kwa nini
Sitaki kusema pesa. Nasema pesa na pumbavu wao. Nakwambia hivi. Hawawezi kupiga kura kakaangu. Kwanza mimi ni wakala. Huwezi hapa.
wanajifanya wana vidaftari pale wanachungulia nini?
Moze.
Si wangesema tu pigeni kura watu wapige kura.
Dereva. Moze.
Wanajichosha nini? Vidaftari vya ushubwada vile.
Leta barua yangu ya wakala.
Hakuna wanachoandika.
Leta barua yangu ya wakala.
Mimi nimenotice mapema kabisa.
Kakaangu.
Eti kana kagua daftari kanatiki nini?
Mimi niliapa kama wakala. Naomba hiyo barua. Mimi si niliapa kama wakala. Naingia ndani kama wakala.
Wana sasa nani? Yaani wange hawa
Nani apoteze muda wake kupiga kampeni, alafu sehemu na shida tu kwa lazima.
hawajitambui. Yaani hapo hawa watendaji wa Kindege wana maelekezo makali kuliko watendaji wa kata zote.
Kuliko maana wanaogopa upinzani mkubwa huku. Mimi ni wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Dada yangu. Hawawezi kuendelea kupiga kura. Hawawezi. Atuoneshe kwanza. Atuoneshe kwanza jamii yake ilikuwa kwenye daftari. Sasa ukimwita jamii. Sitaki. Zoezi lisimame kwanza.
Tumewaomba bora kistaarabu watuonyeshe jina.
Ukitaka nikamate, piga simu mpaka wapi?
Watuonyeshe jina.
Watuoneshe jina la jamii.
Basi hatuna shida na hilo.
Tuoneshe jina la jamii. Na tuoneshe jina la jamii. Tuoneshe jina la jamii.
Wewe tuonyeshe
Tuoneshe jina la jamii kwanza. Tulisema hivi, ili amani iwepo, lazima haki iwepo. Amani foundation yake ni haki. Tuoneshe. Mama siweki. Siweki, tuoneshe jina la jamii. Wewe unaumwa mimi. Tuoneshe jina la jamii. Tuoneshe sasa. Tuoneshe. Wewe bali serikali ni mama. Bali serikali ni haki za watu, haki za wapiga kura hizi.
tuonyeshe jina la Jamila.
Kakaangu, mimi nakuheshimu sana leo utanifunga. Piga simu hata wapi sijui. Na mimi ni wakala. Nimeapa kama wakala.
Tuonyeshe jina la Jamila tuache.
Mimi ni wakala, nimeapa kama wakala.
Yaani wanatulisha mimi toka nimeingia hapa jamani, amekuja mtu hapa akasema hivi, mimi nimepiga kura kule Chimuli, lakini nimejiandikishia hapa.
Na nakuja tena kupiga na hapa. Oya, tuoneshe jina la jamii.
Nikamuuliza inakuwaje ulionyesha nini? Nitoa kitambulisho.
Tuoneshe jina la Jamila Ngeti.
Na mimi nikapiga simu kwa rafiki yangu nikamwambia chukua kitambulisho, njoo nione akili za hawa watu.
Njoo upige kura.
Kweli kaja na kitambulisho, kapiga kura, rafiki yangu akai hapa. Mimi nimemuita aje afanye tuone hichi kidaftari basi vya nini ushubwada mnajichoshea nini?
Tuoneshe. Tuoneshe.
Mngesema watu wapige kura tu, tungepiga kura bila shida.
Tuoneshe. Hakuna Kakaangu, mimi sina ubaya, mimi ni wakala.
Unajiandikisha kwa umepiga unapiga chini yani.
Tausi kama binafsi mimi wakala, nimeapa kama wakala. Tuoneshe jina la jamii. Nakaa mama. Nakaa mpaka dakika ya mwisho. Wakitaka waje wanikamate. Nakaa mpaka mama, no. Wallahi leo kwa bosi. Hao watu kwa. Yeye mnafuazia muda watu. Wao wanajua how much time I spend. Anajua tunainvest muda gani huko baba.
Aisha.
Wewe
Aisha, mimi waachie kituo chao.
ni wakala, mimi wakala.
Waachie.
Twende mdogo wangu.
Mimi siendi, kwa nini niende? Yaani waachia nini hao? Na